Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja. Kajala Masanja bwana, inavyoonekana ni kuwa hata ni moja kati ya watu ambao mioyo yao imeshapambana na mambo mazito sana. Kwa hiyo haya ambayo Mwijaku anakuwa anayazungumza hata hayampi shida kabisa. Inavyoonekana Kajala Masanja moyo wake unajua mengi sana ya dunia na umeisha kutana nayo mengi sana ya dunia. Kwa hiyo manake hatetereki kabisa na wala haoneshi kuumizwa na haya ambayo Mwijaku anakuwa anayazungumza kila siku kwenye mitandao ya kijamii kuwa Kajala Masanja bwana anaamua kujitumia yeye pamoja na kumtumia mtoto wake kupata riziki ya maisha yake. Yaani anamtumia mtoto wake pamoja na yeye kulala kwa mwanaume, Harmonize kulala yani kutumiwa wote kwa ajili ya kupata mahitaji ya maisha yao. So Mwijaku anasikitika sana kwa hicho kitendo kwanza, Kajala Masanja kuruhusu hicho kitu cha yeye kutumika na mtoto wake, kutumika kimapenzi yeye pamoja na mtoto wake kwa ajili ya Harmonize Konde Boy Mjeshi. Lakini licha hayo yote kuwa anaongelewa, Kajala Masanja jana ni kuweza kukuletea, aliweza kuposti picha kama nne kwenye akaunti yake Instagram zikimuonesha akiwa yeye pamoja na Harmonize wako busy, alafu tunakuja na kusema kwamba jamani, najua nyote mna jioni njema. Anasema mimi pamoja na mwanaume wangu tuko poa sana. Kwa hiyo ni wanaonekana wako busy na maisha yao, hata wajali kile kinachozungumziwa mitandaoni. Lakini pia hapa Kajala Masanja ameweza tena kuposti jumbe mbalimbali kwenye akaunti yake ya Instagram. Wa kwanza ujumbe ambao kaweza kuposti ni wa kutoka kwa Really Talk Kim. Amekuja na kusema kwamba huyu jamaa huyu ameposti huko Twitter, lakini huku Kajala Masanja ameuchukua ujumbe na kuleta Instagram, ambapo Kajala ameuposti na kusema kwamba ujumbe ulikuwa unasema kwamba hani mpendwa, anasema unahitaji mwanaume ambaye haoni shida kuumiza hisia za wanawake wengine ili kulinda hisia zako. #relationships. Unaona bwana, kuwa katika mahusiano ya kimapenzi unahitaji mwanaume ambaye haoni shida kuumiza hisia za wanawake wengine au za mwanamke mwingine ili mradi kuweza kulinda hisia zako kwake. So huo ni ujumbe wake wa kwanza. So naamini Harmonize ni moja kati ya wanaume ambao Kajala Masanja anasema haoni shida kuumiza hisia za wanawake wengine ili mradi kuweza kulinda hisia zako. Ndio maana akaweza kumwacha Brianna, akaweza kumwacha Sara kwa sababu ya Kajala Masanja. Kwa hiyo manake Kajala anaamini Harmonize ni mwanaume wa hivyo. Kwa Mwijaku hata kama uongee nini, Kajala Masanja yeye kashampenda mwamba. Lakini pia akaja tena akaposti ujumbe mwingine ambao unasema anayekupenda mpe muda, anayekuchukia mpe muda, anayesema tuko pamoja mpe muda, anayeringa mpe muda, mwenye kiburi mpe muda, anayekudharau mpe muda, anayekufitini mpe muda, anayejigamba mpe muda, anayejiona amekamilika mpe muda. Anasema mwenye wivu mpe muda, asiyekubali ushauri mpe muda, anayekuonea mpe muda. So huu ni ujumbe pia ambao kaweza kuweka hapa manake pia kwa Harmonize kwa Mwijaku ambacho anakizungumza ni anayekudharau mpe muda, anayekufitini mpe muda, anayejiona amekamilika mpe muda, na asiye mwenye wivu pia mpe muda. Maanake hivyo vyote vinamhusu Mwijaku. Lakini pia anayekuchukia mpe muda, hiyo pia inamhusu Mwijaku. Anayekuonea pia mpe muda, hiyo pia inamhusu Mwijaku. Mwijaku anamuonea Kajala Masanja, anamuonea wivu Kajala Masanja. Mwijaku anajiona anamekamilika, Mwijaku anamfitini Kajala Masanja, Mwijaku anamdharau Kajala Masanja, Mwijaku anamchukia Kajala Masanja. So Kajala anaamini mpe muda, muda utaongea tu. Muda ndio utaongea. Lakini pia Kajala Masanja akaja akasema kwamba it's okay to make a decision that hurts your heart but heals your soul. Kwamba bwana ni vizuri pia Kufanya maamuzi ambayo yanaumiza moyo wako lakini yanaponya nafsi yako. Yanaumiza moyo wako lakini yanaponya nafsi yako. Akaja akasema watu wengi wanaopenda kuaibisha wenzao wanaibu zao kubwa kubwa wamezikalia. Ni vile tu hazijulikani au hazijajulikana. So huo pia ni ujumbe ambao ukaweza kuandika Kajala Masanja kuwa watu wote ambao wanapenda kuwaaibisha wenzao basi wana aibu zao kubwa kubwa ambazo wamezikalia, sema tu ni vile hazijajulikana. So ndo hivyo. Mwijaku yeye anasema hivi.
Anakubali kuuza utu wake kwa sababu ya furaha ya muda mfupi, au kwa sababu ya tamaa ya dunia, au kwa sababu ya tamaa ya kumiliki vitu. Lazima niwe mkali, lazima niwe mkali, kwa sababu siwezi kuwa na urafiki na mtu, siwezi kuwa na uswahiba na mtu alafu uswahiba wangu na urafiki wangu yeye naona kabisa anafanya vitu kinyume na maadili ya mila na desturi za Kitanzania, kinyume na maadili ya vitabu vya dini vinavyosema. Imagine, unapata wapi ujasiri wa kutembea mama mtu na baba mtu, na mama mtu na mtoto mtu, unatembea nao, unalala nao kitanda kimoja, kisa tu mama amekuomba nilipie kodi, kisa tu mama amekwambia mfungulie duka mtoto wangu, kisa tu mtu amekwambia naomba uninunulie gari. Na mwanamke kukosa akili anakubali kuuza utu wa mtoto wake. Imagine, yani mama na mwana wanakubali kumfanyia masaji mwanaume kitandani, kitanda kimoja, kisa tu eti tuseme tumkomoe mtu kama Rayvanny. Unamkomoa vipi msanii mwenzio kwa kutembea na mtoto na mama yake? Unamkomoa msanii mwenzio au unajikomoa wewe? Mimi kama mzazi siwezi kukubali. Mimi ni mzazi, baba wa mtoto wa kike mmoja na baba wa mtoto wa kiume mmoja. Huwezi kutumia utu au kumtumia mtoto wako hata kama amezidi miaka 18, basi unakubali umwambie mwanaume atembee naye eti kisa tu tumkomoe msanii mwenzio. Wewe Rayvanny unamkomoa kitu gani? Kimfano, let's say sawa, unamkomoa Rayvanny, unatembea na mama na mtoto, unawaruhusu wote wakufanyie masaji, unaruhusu wote wakufanyie masaji wakati mmoja, alafu mbele za watu unakaa unaweka alama ya msalaba, unashukuru, una pretend eti mtoto alikuwa anipendi. Hili kwangu sitalifumbia macho. Kama mzazi, kama ambaye naheshimu mila na desturi za Kitanzania, Lajaka umetukosea sana. Lajaka umetukosea. Najua unachokifanya ni tamaa za dunia, ni tamaa za maisha. Nikwambie tu umetukosea. Huwezi kuruhusu wewe na mwanao kumfanyia masaji mwanaume. Unapata wapi ujasiri wa kuvua?